Kama alivyo Jean-Claude Van Damme, Rambo, Arnold Schwarzenegger, Chuck Norris, Jackie Chan na Jet Li kuwa mastaa wa filamu za action, ndio hivyo hivyo kwenye mziki wa Bongo Flava, sterling wake ni Master AY. Jina lake linajiuza kimziki tu kwa miaka 23 sasa, na sio kiki, drama, skendo au bifu. Ameacha kazi zake na kuongea mziki tu. Usterling wake kimziki ni wa vitendo, sio kufosi. Ni msanii wa kwanza kuwekwa kwenye kategori moja na wasanii wakubwa duniani kama Jay-Z na Kanye West kwenye tuzo za MTV Base mwaka 2029. Msanii wa kwanza kurekodi video nje ya mipaka ya Tanzania na video za nyimbo zake kuchezwa katika vituo vikubwa vya muziki barani Ulaya. Ametengeneza soko la muziki wa Bongo Flava kimataifa. Amekuwa daraja la kusaidia wasanii wengi wa Bongo kufika level ile ya kimataifa. Amesaidia kolabo za wasanii wa nje na ndani kufanyika na kupendekeza majina yao na kazi zao kwenye tuzo kubwa za muziki barani Afrika. Ameshaimba kuhusu nyimbo za bata kama Leo, Cheza Bila Kukunja Goti pamoja na Latu. Ameimba wanawake katika nyimbo ya Mademu Watafutaji. Pia ameimba nyimbo za kuelimisha maisha kama Safari, Machoni Kama Watu, Binadamu, I Don't Wanna Be Alone na nyimbo za mapenzi kama Yule, Asante na Zigo, mpaka zile za commercial. Kwa usterling wake huo, Deiwaka Zelil Jongwe Sugu akaona AY ni mtu muhimu sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, akasema Ijumaa hii ya Aprili 26 jina lake linafaa kupewa heshima ya Bongo Flava Honors. Siku ya Ijumaa, siku ya Muungano ya tarehe 26 Aprili, AY atakuwa akiperform pale Warehouse Masaki, ambapo ataleta memories kuanzia huko nyuma miaka 2000 mpaka 2024 kwenye suala la performance, ambapo ataimba live na bendi. AY anataka kuleta atmosphere tofauti ambayo imeweza kuaminishwa na wasanii wengine na ambalo itakuwa ni somo kwa game la hapa nchini Tanzania, ambayo itakuwa ni special kabisa yani. AY ana nyimbo kibao sana, ambapo anaweza kuuliza kwamba anasema kwamba apige nyimbo 28, 30 au 32, sababu it's song anazo nyingi sana na anahakikisha kwamba kila kitu kitaenda sawa. Kwa ufupi tuweze kusikiliza kile ambacho AY amekizungumza leo, ambapo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Cha msingi ni kwamba tarehe 26 hii Ijumaa hii hapa Warehouse, mimi ndio nitakuwa na perform, na in short ni kwamba nataka kuwaletea memories kuanzia huko nyuma tangia miaka 2000 mpaka 2024. Kwenye swala la performance hiyo msio na hofu, nimesha elevate vizuri, tuko vizuri, ta perform na live band, na kiukweli nataka kuleta atmosphere tofauti na jinsi ambavyo mnajaribu mlivyoaminishwa na artist wengine. Kwa hiyo I think hii pia itakuwa ni somo na itaweza kufanya game yetu iweze kubadilika, especially katika upande wa performance zaidi. Nyimbo ziko kibao, maana hata kwenye mitandao huko nauliza jamani, nipige 28 au 30 au 32, sababu hit songs nazo nyingi sana, na naahidi ni kwamba zile kutokana na muda ambao nilikuwa nimepangiwa nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Hicho ndicho kitu cha pekee ambacho ameweza kukizungumza AY alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea show yake ambayo ataifanya tarehe 26 ya mwezi huu hapa. Anyway, ni hayo tu nayoyakumbuka kuhusiana na Sterling huyo wa muziki wa Bongo Flava. Tukutane pale Warehouse Masaki kufanya bonge moja la show na surprise kibao kutoka kwa washikaji zake na AY. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Niambie hapo chini kwenye comment ukimtazama AY ni track gani ambayo inakujia kichwani. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana Rock City Mwanza Mwanza. Fika pale uweze kujipatia mashuka, kapeti, neti, mafolonya na mashada ya kuwekea maua. Wanapatikana pale Kaluta. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.